Tukiendelea ni kuwa kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kangata anatishia kugeuza ushawishi dhidi ya maseneta ambao kaunti zao zingelinufaika na mfumo wa ugavi wa mapato, lakini wakapinga pendekezo lake kwa kuzuru kaunti zao na kuwafahamisha wapiga kura makosa ya maseneta hao. Maseneta saba walipinga hoja ya Kangata ambayo ilitaka kutoa fursa ya miaka 2 kabla ya kaunti kuanza kupokea fedha kwa uzingativu wa idadi ya watu.
Kufuatia uamuzi wa bunge la Seneti wa kukatalia mbali marekebisho kwa mfumo wa ugavi wa mapato yaliyowasilishwa na kiranja wa wengi Irungu Kangata hapo jana, huenda kaunti zikagawana mapato kwa misingi ya mfumo wa awali ambao ulinuia kupunguza pengo la maendeleo miongoni mwa kaunti. Hatua hii hata hivyo itatekelezwa maseneta wakirekebisha ripoti ya kamati ya masuala ya fedha na mswada wa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambao unataka kudumishwa mfumo wa sasa hadi fedha zinazotengewa kaunti zitakapoongezwa. Lakini huku kaunti zikisubiri uamuzi wa bunge la Seneti, maseneta waliopendekeza mfumo wa mtu mmoja shilingi moja wanajizatiti kurejesha mada yao na hatua za nidhamu kuchukuliwa dhidi ya wale walioonekana kuwasaliti. Maseneta saba ambao kaunti zao zilitarajiwa kunufaika kutokana na mfumo huo mpya walipinga marekebisho ya serikali kwenye mfumo huo yaliyowasilishwa na kiranja wa wengi.
Mahali kama Kakamega, mahali kama Kajiado, Machakos, Lamu, mahali kama Kisii. Hizo ni kaunti ambazo zinataka zipewe pesa nyingi mno ili ziweze kuinuka, kwani ziko na pressure kubwa sana ya wananchi kuwa wengi.
Maseneta hao wanajumuisha Cleophas Malala wa Kakamega ambaye kaunti yake ingelipata shilingi bilioni 1 zaidi, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye kaunti yake ingelipata shilingi bilioni 1.2 zaidi na Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet. Maseneta wengine ambao walikatalia mbali kaunti zao kuongezewa hela zaidi ni pamoja na seneta wa Kajiado Philip Mpaayei, Anwar Loitiptip wa Lamu na Profesa Sam Ongeri wa Kisii.
Chief whips have no opinions. They only bring government business. So every time you see a chief whip doing anything, he's doing it on behalf of the government. What I can tell you is that senators who come from certain counties, they need to remember the public pressure on public facilities. I know Nairobi has a huge pressure, huge problems arising of being underfunded, the county government being underfunded. Places like Gikomba, Kawangware, places like Githurai, they need adequate water, they need good roads. Places like Kajiado, they need adequate roads.
Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kangata sasa anasema watazuru kaunti hizo saba kuelezea wapiga kura kwamba watakosa fedha zaidi kwa sababu ya maamuzi wa maseneta wao.
There are many ways, of course. I want to tell the people of places like Kajiado, places like Lamu, the places like Nairobi County. Yeah, it's them to give us the way forward. We are still thinking about them. We believe resources about the people.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.